Wapendwa watazamaji wetu, ni mimi mshauri wenu wa mambo ya ndoa na mahusiano Didimi Temu. Ninayo furaha kubwa kabisa kuwakaribisha tena katika kipindi kingine cha ndoa na mahusiano chenye jina la Ndoa Kama Njia Panda. Mpendwa mtazamaji wangu, siku ya leo tutakwenda kuangalia hatua moja muhimu sana katika kuingia katika ndoa. Tunafahamu ya kwamba ili ndoa iweze kukamilika ziko hatua tatu ambazo lazima mwanadamu atazipitia ili ndoa iweze kukamilika, na hiyo ni tafsiri ya kimaandiko. Mpendwa mtazamaji wangu, kama jinsi ambavyo tumeona katika vipindi vilivyopita, ziko tafsiri nyingi za ndoa, ziko tafsiri za kisheria na ziko tafsiri za kimaandiko na kadhalika. Tafsiri ya kisheria kama tulivyokwisha kuona katika siku zinazopita kwa kifupi ni kwamba ndoa ni muunganiko wa watu wawili kwa hiari yao. Lakini tafsiri ya kimaandiko inasema kwamba ndoa ni mtu mme au mke kuwaacha wazazi wake, kuambatana na mwenzi wake na kuwa mwili mmoja. Mpendwa mtazamaji wetu au mtazamaji wangu, hata tukisoma katika neno la Mungu, kwa mfano katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 24 au kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 19 na mstari wa 5, tunaona wazi iko tafsiri ya ndoa pale kimaandiko. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana mtu atawaacha wazazi wake, ataandamana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Pale ziko hatua tatu. Kuna kuwaacha wazazi kwa maana ya kuondoka kwa wazazi, kuna kuandamana na mwenzi wako na kuna kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo hatua hizi tatu zinapokamilika, kwa maana ya kuondoka kwa wazazi, kuambatana na mwenzi wako na kuwa mwili mmoja, hapo ndipo tunasema ndoa imekamilika. Na hiyo ndio tafsiri ya kimaandiko ya maandiko matakatifu, na hiyo ndio ambayo tutakwenda kuiangalia siku ya leo. Lakini siku ya leo tutakwenda kuangalia hatua ile ya kwanza kabisa ya kuondoka kwa wazazi. Tutakwenda kuangalia maana ya kuondoka kwa wazazi, umuhimu wake, na ni hasara gani zinaweza kutokea, ni athari gani ambazo zinaweza kutokea endapo mwanandoa au mtu haja mke au mume, mtu mke au mtu mume hajaondoka kwa wazazi wake. Mpendwa mtazamaji wangu, kuondoka kwa wazazi inawezekana kabisa, wengi wanafahamu kwamba ni kuondoka kijiografia, kwa maana ya kwamba mtu amezaliwa katika nyumba ya wazazi wake, amekulia pale kwa wazazi au walezi, basi anapofika kipindi cha kuoa au kuolewa, atahama pale na atahamia sehemu nyingine kuishi na mwenzi wake. Tafsiri hiyo ni sahihi, ni kweli kabisa, ni tafsiri sahihi, lakini neno la Mungu lilikuwa lina maana zaidi ya hiyo. Tunaposema kuondoka kijiografia ni vizuri, lakini mpendwa msikilizaji wangu, tutakwenda kuangalia maana zaidi ya kuondoka kijiografia. Kwanza mtu anabidi aondoke kifikra, aondoke kwa maana kimaamuzi. Mpendwa mtazamaji wangu, yuko mtu ambaye anawezekana kabisa kijiografia, mwanandoa huyu mke au mume ameshaondoka kijiografia nyumbani kwao, ikiwa na maana amehama pale wazazi walipo na anaishi na mwenzi wake labda katika mkoa mwingine kabisa au katika nchi nyingine kabisa ya nje, lakini bado kifikra yuko pale nyumbani kwao, hajaondoka. Utakuta mambo mengi ya maamuzi kwenye ndoa yao yanaamuliwa na wazazi wake, au yanaamuliwa hata na ndugu zake. Unajua, tunaposema kuondoka kwa wazazi au walezi, wazazi inawakilisha ndugu, jamaa na marafiki wote. Kuna wengine bado yuko katika ni kweli kijiografia ameondoka nyumbani kwao, yuko anaishi na mume wake, lakini bado kimaamuzi yuko nyumbani kwao. Hawezi kuamua jambo lolote isipokuwa lazima apate ushauri kutoka kwa wazazi wake, kwa baba au mama. Wako wengine wamefikia hatua wanasema, mimi na mama yangu huniambii kitu, au mimi na kwa baba yangu huniambii kitu. Kwa hiyo bado yupo nyumbani. Unakuta anaweza kama ni mke anamsikiliza zaidi mama yake, au anaweza kumsikiliza baba yake kuliko mume wake. Au kama ni mume basi utakuta anaweza kumsikiliza zaidi mama yake au akamsikiliza baba yake kuliko mke wake, au akasikiliza hata ndugu zake wakawa kuzaliwa tu, au mwingine akawasikiliza marafiki, ndugu jamaa na marafiki zaidi ya mwenzi wake. Huyo mtu wa namna hiyo tunasema ya kwamba ingawa kijiografia ameondoka kwao, ingawa kijiografia ameondoka kwa wazazi wake, ingawa kijiografia ameondoka kwa ndugu zake, lakini kifikra bado yuko nyumbani kwao, na hiyo ina athari kubwa kwenye mahusiano yao na mke wake, inaweza kuleta au na mwenzi wake, inaweza kuleta migogoro pia, na tumeshuhudia migogoro mingi imetokea kwenye mahusiano kwa sababu ya ndugu kuwaamulia mipango ya ndoa. Mpendwa mtazamaji wangu, kabla ya mtu kuingia katika hatua ya ndoa ni lazima aondoke kwa wazazi wake, ikiwa na maana lazima kifikra aondoke kabla ya kuondoka kijiografia. Ina maana lazima aweze kuwa ni mtu ambaye anaweza kaamua mambo yake mwenyewe, anaweza kuwa na mipango yake mwenyewe. Sina maana ya kwamba baada ya sisi kuanza hatua ya kuingia kwenye ndoa basi tusiwasikilize wazazi, tusiwasikilize ndugu jamaa na marafiki zetu. Sina maana hiyo. Wazazi wetu ni watu wa muhimu sana kwenye maisha yetu, walezi ni watu wa muhimu sana, ndugu jamaa na marafiki ni watu wa muhimu, lakini wao watabaki kama washauri kwetu, lakini maamuzi mbalimbali na mipango mbalimbali tutaipanga sisi wenyewe na wenyewe watatushauri. Wako wengine hawawezi kupanga mpango wote, lazima wapangiwe na wazazi. Lazima kwanza wasikize wazazi wanasema nini, lazima wasikize ndugu jamaa na marafiki wanasema nini, na wao wanakuwa ndio waamuzi wakubwa juu ya maisha yao. Hao watu wa namna hiyo tunasema, au mtu wa namna hiyo, mwanandoa wa namna hiyo, bado hajaondoka nyumbani kwao kifikra, bado yuko nyumbani, na hiyo imeleta athari kwenye ndoa, imeleta migogoro kwenye ndoa, imefungua hata mlango wa ndugu jamaa na marafiki kuingia kwenye ile ndoa na kuleta chokochoko na mafarakano. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, unapotaka kuoa, unapojiandaa kuoa au kuolewa, ni lazima uondoke kwa wazazi wako, lazima uondoke kwa ndugu zako, lazima uondoke kwa jamaa na marafiki. Sina maana ya kwamba uachane nao kijiografia, labda usisalimiane nao. Sina maana usishirikiane nao katika mambo mbalimbali, lakini lazima uwe na maamuzi yako mwenyewe. Lazima muwe na mipango yenu wenyewe ambayo mtaamua ninyi wenyewe. Ndugu jamaa na marafiki watabaki kuwa washauri tu. Ndiposa utaona wengine kama nilivyokwisha kusema, anasema mama yangu ili akishaamua ameamua, ili swala baba yangu ameshaliamua, kwa hiyo siwezi kukusikiliza. Utakuta kama ni mwanamme basi hawezi kumsikiliza mkewe tena, anasema ili swala baba yangu ameshaamua hivi, mama yangu ameamua hivi. Na utakuta wakati mwingine, kwa mfano, hata mipango ya aina mbalimbali, labda tuzungumzie, kuna swala la ndugu yao mmoja labda anabidi asomeshwe, kuna swala la kusaidia ndugu. Sisi ni Waafrika, bado tuna mambo ya extended family, tunawasaidia ndugu na jamaa mbalimbali. Katika swala kama hilo, ni kweli baada ya kuoa na kuolewa bado tutawasaidia ndugu zetu, lakini tutaenda labda ni mwanamke, wazazi wako wamekushauri mpango kama huo, bado ile swala utaenda kujadiliana na mwenzi wako, mtaliamua kwa pamoja. Kama ni mwanamme basi utajadiliana na mke wako, mtaliamua kwa pamoja. Usiseme kwamba hili siwezi kuongea na mwenzangu kwa sababu wazazi wangu wameshaamua. Hapana, kwa sababu wewe tayari umeshaondoka kwenu baada ya kuoa au kuolewa. Mpendwa mtazamaji wangu, kwa leo nafikia mwisho hapo. Mungu akitujalia, katika vipindi vingine tutaendelea na hatua ya pili ya kuingia katika ndoa, nayo ni kuambatana. Tutakwenda kuona maana ya kuambatana na mwenzi wako, umuhimu wake na ni athari gani zinaweza ikatokea kama mtu hajaambatana na mwenzi wake. Na ukumbuke ni mpango wa Mungu kabisa, ili kwamba ndoa iwe imekamilika, lazima tupite katika hizi hatua tatu kikamilifu, kwa maana ya kuondoka kwa wazazi, kuambatana na mwenzi wako na kuwa mwili mmoja. Basi wewe ambao unasikiliza kipindi hiki, unaweza ukaingia katika akaunti hiyo, ukasubscribe hapo, ukaweka comment zako hapo. Ukumbuke mimi ninayo sehemu tu ya ushauri, lakini wewe pia unaweza ukawa na ushauri wako, ukawa na maoni mbalimbali, maana lengo la vipindi hivi Ni kuboresha ndoa ili tuweze kuwa na ndoa nzuri, ndoa zenye furaha kama vile ambavyo Mungu alikusudia. Mpendwa msikilizaji wangu, kwa leo na kuaga kutoka hapa nikuambia ni mimi mshauri wako Didimi Temu. Hadi wakati mwingine, kwa heri na Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kunisikiliza.